Mtazamaji wa AgriSmart Online TV, katika kipindi kilichopita tulikuonesha fursa zilizopo katika kilimo cha ndizi, changamoto na namna ya kuzitatua. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikikabili kilimo cha ndizi ni kilimo cha mazoea. Wakulima wengi wamezoea kulima kilimo cha mazoea na hii imepelekea kutokupata faida katika kilimo chao na hatimaye kuishia kupata ndizi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani tu au hata wakati mwingine wasipate kabisa. Kutokutumia mbegu bora imekuwa ni moja kati ya changamoto kubwa kwa wakulima wengi.
Mbegu kwa kawaida sisi hapa, kama mkulima mwenzako ana mgomba, unakwenda kuazima watoto wale chipukizi, ndio unakuja kuziotesha na yenyewe zinaendelea kumea. Lakini kama sasa hapo unavyoona, ninaweza nikapata mbegu humu humu kwenye haya mashina ya mgomba yaliyopo. Uzaaji wake wa hii migomba sio mzuri sana, lakini kiukweli kama kwa habari ya kupatikana za chakula, kama unavyoona pia zinaonekana, isipokuwa sio ndizi bora sana.
Ndizi ni moja kati ya mazao yanayoweza kulimwa katika kipindi chote cha mwaka kulingana na kiasi na mtawanyiko wa mvua hasa mabondeni au kilimo cha umwagiliaji, lakini bado zimekuwa haba sokoni. Sasa ili mkulima aweze kulima kwa faida, ni hatua zipi anapaswa kuzifuata kuanzia hatua za awali kabisa?
Mara nyingi Watanzania wakulima wa migomba ambao ni Kilimanjaro, Arusha, Mbeya na mikoa mingine wamepata magonjwa ya mnyauko au BXW, Banana Xanthomonas Wilt. Imeathiri sana vipando vyetu. Na ni kwa sababu gani? Tumekuwa tukipanda migomba kwa mazoea. Tunatoa migomba kwa ndugu au rafiki, unaenda kupanda, na huo mgomba unaondoka na magonjwa. Sababu hiyo imesababisha mashamba mengi kupata upungufu wa uzalishaji. Lakini TAHA imekuja na suluhisho. Inakuwa inatembea shambani kuwafundisha wakulima kupanda migomba bora, lakini pia inawaunganisha na wauzaji wa ndizi au wauzaji wa migomba ambayo ni bora, ambayo ni ya tissue culture.
Ili kuweza kupata faida katika zao la ndizi, kitu cha kwanza kabisa mkulima anapaswa kuzingatia ni matumizi ya mbegu bora.
Maua Mazuri tunajihusisha na uzalishaji wa miche ya tissue culture ya migomba. Miche hii ni miche bora ambayo inamhakikishia mkulima kupata mavuno bora kwa muda mfupi. Tissue culture ndio msingi wa kampuni yetu. Tissue culture ni teknolojia ambayo tunaitumia kupata miche bora ya ndizi kama nilivyoeleza hapo awali. Lengo letu ni kumfanya mkulima apate faida ya kilimo cha ndizi na kubadilika na kuacha kilimo cha ndizi cha mazoea na kufanya kilimo cha ndizi kibiashara.
Kuna faida gani ya kutumia mbegu bora zilizozalishwa maabara?
Faida ya kwanza inakuhakikishia kwamba haina magonjwa, ni free from disease. Kabla hatujaanza uzalishaji tunapima, tunafanya vipimo vya virus indexing na vipimo vingine vya DNA ili kuhakikisha miche ambayo tunaizalisha haina magonjwa. Lakini faida nyingine ni uniformity. Tunavuna mavuno yetu kwa usawa. Ikiwa kama tumepanda nusu eka, ina maana baada ya miezi 9 hadi 11 kutegemea na mazingira ya shamba lako unavuna yote kwa pamoja. Lakini pia inakuhakikishia kupata mavuno bora, utapata mikungu mikubwa ambayo itakunufaisha kibiashara. Hiyo ni faida ya miche ya tissue culture. Lakini hii aina ya miche hii ya Kimalindi ni aina ambayo inatambulika ndani na nje ya nchi. Miche hii ni miche bora na ni miche ambayo masoko mengi sana wanahitaji. Masoko mengi wanaitafuta aina hii ya ndizi kwa ajili ya kuivisha na kuliwa kama tunda.
Baada ya kuona mbegu bora pamoja na umuhimu wake, mkulima anatakiwa kufuata hatua zipi za upandaji ili kupata faida?
Tunapendekeza mkulima yule anayetaka kupanda kibiashara aweke idadi ya miche isiyo chini ya 700 kwenye heka moja. Na hiyo idadi ya miche anaipataje? Kuna spacing tofauti au hatua tofauti. Ukifanya hatua 2 kwa 2 au 3 kwa 3 inategemea. Kwa hiyo kwa mfano huyu mkulima wetu amefanya hatua 3 kwa 3 ambaye ana miche sio chini ya 500 kwenye heka moja.
Turudi katika upande wa utunzaji. Ni namna gani mkulima anapaswa kutunza shamba lake la ndizi?
Utunzaji wa hii ndizi. Hapa unaona hii ndizi imepandwa ina miezi 3 ambayo sasa inaelekea kuanza kupanda. Inabidi uhakikishe unapunguzia majani, unaona, unahakikisha unatandazia nyasi, pia unyweshaji wa maji kutegemea na hali ya msimu. Kama ni msimu wa kiangazi, uhakikishe kwamba at least ule mgomba unapata maji sio chini ya lita 5 kwa siku, ambayo itaisaidia kwa umri huu. Lakini kadiri umri unavyoongezeka, Pia utaongeza maji. Unapokuwa na mgomba wako shambani, ukumbuke kufanya usafi kwenye migomba, na vifaa vya kutumia ni kama chimbuo na panga liwe safi. Leo nitaonyesha wakulima namna ya kupunguza majani ambayo hayahitajiki shambani. La kwanza, kuna majani makavu yanayokuwa kwenye mgomba, na unapokata usitupe mbali, unaweka hapa kwenye mazingira ya shambani ili kusaidia kupunguza ukame kwenye mgomba wako. Na namna ya kushika panga lako, unaligeuza, unapunguza majani, unakata. Mgomba unakuwa kwenye hali ambayo ni safi. Kuna watoto watatu na kunakuwa na mama.
Ukosefu wa taarifa sahihi na elimu kuhusiana na kilimo bora cha ndizi imekuwa ni moja pia kati ya changamoto ambazo zinawakabili wakulima wengi. Sasa, taarifa hizo, elimu na kanuni bora za kilimo wanazipataje ili kuweza kufanya kilimo bora na chenye tija?
Haya yote utayapata kutoka TAHA. Tutakufundisha we kama mkulima ili uweze kuzalisha migomba ambayo ni bora.
Mtazamaji, bila shaka sasa umeanza kupata picha nzuri kabisa namna unaweza kufaidika na kilimo cha ndizi. Endelea kufuatilia AgriSmart Online TV ambapo kipindi kijacho tutaangalia namna sahihi ya uvunaji na uhifadhi wa ndizi kabla ya kuelekea sokoni.